Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika sikukuu ya Idd kitaifa ambayo itafanyika katika msikiti mkuu wa Tanga mjini, barabara ya 16. Hayo yamezungumzwa na Shehe Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salum wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam.
Nikiwa kama katibu wa kamati ya mwezi kitaifa na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba kama tunavyofahamu kwamba Waislamu wanamalizia utekelezaji wa nguzo ya nne ambayo ni kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Baada ya siku chache tutakuwa tumeagana na Ramadhani, lakini tunahitimisha Ramadhani kwa kuswali swala ya Idi. Swala ya Idi ni swala ambayo inawapa fursa Waislamu kumtukuza Mola wao Subhanahu wa Ta'ala na kumshukuru Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Kwa hiyo siku hii ya swala ya Idi ni siku muhimu sana ambayo kitaifa mwaka huu swala ya Idi itaswaliwa katika mkoa wa Tanga, katika msikiti mkuu wa Tanga pale mjini, barabara ya 9 na 10. Swala ya Idi itaswaliwa pale majira ya saa 1:30 asubuhi, na matarajio ni kwamba tarehe 5 mwezi huu wa 6, endapo mwezi utathibiti, la usipothibiti itakuwa vinginevyo. Lakini swala hii ya Idi inafuatiwa na baraza la Idi ambalo litafanyika katika hoteli ya Tanga Beach Resort kuanzia majira ya saa 8 mchana mpaka jioni. Kutakuwa na baraza la Idi ambalo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa akimwakilisha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa pale katika hilo baraza la Idi. Kwa hiyo Waislamu watamiminika Tanga insha Allahu Taala baada tu ya kutangazwa kwa mwezi. Lakini pia katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kama kawaida kwamba swala ya Idi itaswaliwa kimkoa katika mkoa wa Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja, ambapo Alhaji Ali Hassan Mwinyi pamoja na waheshimiwa mabalozi na viongozi wengine mbalimbali tutasali swala ya pamoja, swala ya mkoa katika viwanja vya Mnazi Mmoja majira ya saa 1:30 asubuhi mara tu utakapotangazwa mwezi rasmi. Kwa hiyo ni waombe Waislamu wamiminike katika viwanja vya Mnazi Mmoja watakaobaki Dar es Salaam kwa ajili ya swala ya Idi. Lakini niwakumbusha kwamba siku ya Idi ni siku tukufu sana. Ni siku ambayo Waislamu wanamtukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tujihadhari sana kushereheka nje ya mipaka ya kisheria, kwa maana ya kwamba tusijipange kwa ajili ya kutenda dhambi. Wako ambao siku za Idi kama hizi wanajipanga kwa ajili ya kutenda dhambi, ima kwa zina, kunywa pombe, kumuasi Mwenyezi Mungu kwa kamari na aina mbalimbali za maasi. Ningewasihi sana kwamba siku ya Idi ni siku tukufu sana, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha sana sisi tusimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imeelezwa kwamba man asa Allah fi yawmi al-Eid fakaannama asahu fi yawmi al-wa'id, kwamba mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu katika sikukuu aliyoiridhia yeye kama hii ni kama vile amemuasi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Kwa hiyo kila mmoja ajihadhari na kutenda maasi katika siku ya Idi. Siku ya Idi ni siku ambayo tuhakikishe watoto wetu wanakwenda maeneo salama. Watoto wetu tusiwaruhusu kwenda maeneo ambayo ni hatarishi. Leo imekuwa ni jambo la kawaida, mabinti na watoto wa kiume wanachanganyika, wanakodi mabasi, wanakwenda katika maeneo, katika bichi kadhaa. Kinachotokea kule ni matendo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanatenda dhambi, wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sifikiri mzazi ambaye anayejitambua anaweza akamruhusu binti yake atoke na wavulana eti wanakwenda sikukuu beach. Ni kwenda kumharibu mtoto wako, ni kwenda kuharibu mazingira na ni uvunjifu wa maadili. Tuwazuie watoto wetu. Hata jeshi la polisi ningeliomba sana kwamba wazuie magari ya namna hii.
Wakiona mabasi ambayo wamepakia watoto wa kike na wa kiume wanakwenda zao huko, wanarudi usiku. Mimi kama kamishna pia wa Taki AIDS na nafasi ya kukemea jambo hili kwamba linachangia sana maambukizi ya ukimwi. Sasa haiwezekani siku ya Idi kama hii itumike ndiyo siku ya watu kufanya machafu na hatimaye wengine wakapata maambukizi ya ukimwi, kisa ni siku ya Idi. Tuwalinde watoto wetu hasa wa kike wasijiingize katika siku ya Idi katika maeneo ambayo yasiyofaa ya mchanganyiko ambao si wa sawa sawa. Lakini niwakumbushe pia tushereheke kwa amani na utulivu. Inna likulli himan, inna likulli malikin hima wa inna himallahi maharimu. Kila mfalme ana mipaka yake na mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale aliyoyaharamisha. Kwa hiyo tusivuke, tusikiuke mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kusherehekea hii Eid el-Fitri. Tushereheke kwa namna nzuri. Ni siku ya kutembeleana, silatul arham, tuwatembelee ndugu zetu mbalimbali. Uliyekosana naye nenda kapatane naye, mpe mkono wa Eid, muanze na mfungue ukurasa mpya. Haya ndiyo maisha yanavyotaka.
Pia Alhadi Musa ameipongeza serikali kwa kufanya jitihada kubwa katika kuchukua hatua dhidi ya mifuko ya plastiki na ugonjwa wa dengu.
Sana serikali kuipongeza sana serikali juu ya maradhi ya dengu ambayo katika mkoa wetu wa Dar es Salaam yameathiri zaidi. Wizara ya Afya, serikali ya mkoa wa Dar es Salaam vimefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba maradhi haya yanatokomea kabisa. Lakini ningeomba sana kwa wananchi tutoe ushirikiano kwa wizara yetu, kwa serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kwa kufata maelekezo ili kuhakikisha kwamba maradhi haya ya dengu yanaisha kabisa. Ni maradhi ambayo yanawezekana kabisa kupotea kwa muda mfupi. Lakini pia ningeiomba serikali wakati huu mvua zimeisha ihakikishe kwamba dawa kila eneo inamwagwa vizuri. Mazalio ya mbu wale hatari wanakufa kwa haraka, dawa ipite kila mahala. Almuhimu kuangamiza kabisa maradhi haya yasije yakatokea tena. Kwa mimi naishukuru serikali na Wizara ya Afya, lakini na wananchi pia ni lazima tufuate maelekezo ili kuhakikisha kwamba maradhi haya yanaondoka kabisa. Lakini pia niwaombe sana wananchi kwamba serikali yetu tarehe 1 Juni ilitueleza kwamba ilikuwa ndio mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki. Utii wa sheria bila shuruti. Sisi kama viongozi wa dini tuna wajibu pia wa kuwasihi waumini wetu kutii maagizo ya serikali. Kuikomesha hii mifuko mitaani ni mimi na wewe. Sisi ndio serikali. Tuisaidie serikali kwa ajili ya kulinda mazingira yetu, mazingira yetu yawe salama. Naishukuru serikali ya awamu ya 5 ambayo imesimama kidete kuhakikisha kwamba mifuko hii ya plastiki sasa basi haitumiki tena Tanzania. Kufanya hivi ni kulinda mazingira, kufanya hivi ni kulinda afya zetu na kuilinda nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo tuitii serikali na tuungane na serikali kuhakikisha kwamba mifuko hii kila mahala, mimi na wewe tunasimama pamoja na tunakuwa walinzi kuhakikisha kwamba tunaiteketeza kabisa mifuko hii na badala yake tutumie mifuko mbadala ambayo haitaharibu mazingira yetu. Mwisho, niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kudumisha amani ya nchi yetu ya Tanzania na aendelee kudumisha umoja wa taifa letu. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subscribe MCL Digital.